Dhulmu dhulumatu yawm al-qiyama, hadithi sahihi. Dhulma ni visa siku ya Kiyama. Yani dhulma ni visa siku ya Kiyama, yani ni visa vingi, mtu haoni. Siku ya Kiyama kutakuwa na nuru kwa mujibu ule aliyechuma hapa duniani, na aliyedhulumu itakuwa ni kiza totoro, haoni, na anaelekea katika sirati, na huko ndio kwenye jahannam. Kwa hivyo ni kiza totoro siku ya Kiyama. Yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat lilladhina amanu ndhuruna naqtabis min nurikum, siku watakaposema wanafiki wa kiume na wa kike kuwaambia Waislamu waumini, tusubirini, tungojeeni tupate kuona kwa nuru yenu. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba wengine hawana nuru. Qila rji'u wara'akum faltamisu nura, waambiwe rudini nyuma yenu huko, mwende mkaitafute hiyo nuru. Sisi tumeichuma ndio tukaipata, tukaja nayo hapa akhera. Kwa hivyo na nyinyi rudini mkachume hiyo nuru. Lakini waichume wapi tena? Wapi waichume? Duniani hakuna kurudi tena. Fadhuriba bainahum bisuri lahu bab, patapigwa ukuta baina yao watu wa peponi na watu wa motoni ambao hawana nuru, wanafiki. Na ukuta huo utakuwa una mlango, batinuhu fihi rahma, ndani ya ukuta huo kutakuwa na rehma ambayo ni pepo. Wa dhahiruhu min qibalihi aladhabu, na nje yake ukuta huo katika upande wake wa mbele itakuwa kuna adhabu. Wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, na nje yake huo ukuta katika upande wake wa mbele kutakuwa kuna adhabu ambayo ni moto wa jahannam. Ukuta umepigwa, ndani huko ndio wako watu wa peponi, na huku nje ya ukuta ni watu wa motoni. Kwa hivyo itakuwa kiza kweli. Ndio dhulmu dhulumatun yawm alqiyama, dhulma ni viza vingi siku ya Kiyama, yani kiza baada ya kiza, kiza totoro. Viza manake jamu ya dhulma, sio visa ya kusafiria, sawa? Ni visa manake visa ya jamu ya dhulma, kiza na vingi visa. Naam.